Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amefanya mazungumzo na rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas mchana wa leo kuhusiana na mageuzi kwenye serikali yenye mamlaka ya ndani ya Palestina, ikiwa ni sehemu ya juhudi za Marekani za kuhamasisha mipango ya utawala wa eneo hilo baada ya vita kumalizika katika ukanda wa Gaza, itakayojumuisha hatua madhubuti kuelekea taifa la Palestina. Zaidi tusikilize taarifa ya Lilian Mtono.
Blinken amesema amehakikishiwa na mataifa kadha kwenye ukanda huo kusaidia ujenzi mpya na utawala wa Gaza baada ya vita vya Israel dhidi ya kundi la Hamas. Kwenye mkutano wao mchana wa leo uliofanyika katika jiji la Ramallah huko Ukingo wa Magharibi, Blinken amemwambia Abbas kwamba Marekani inaunga mkono hatua muhimu kuelekea kuundwa kwa taifa la Palestina, hii ikiwa ni kulingana na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller. Amesema viongozi hao walijadiliana kwa kina juu ya mageuzi ya kiutawala. Miller aidha amesema walizungumzia juhudi za Marekani za kushughulikia machafuko ya watu wenye misimamo mikali katika eneo la Ukingo wa Magharibi na namna ya kupunguza madhila yanayowakumba raia wa Gaza. Hata hivyo, maono haya yaliyoainishwa na Blinken yanakabiliwa na kizingiti kikubwa kwa kuwa serikali ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu inapinga vikali kuanzishwa taifa la Palestina pamoja na Israel. Aidha, Blinken ameitaka Israel kuikabidhi mamlaka ya Palestina mapato yake ya ushuru iliyoyakusanya kama walivyokubaliana, amesema Miller. Israel kwa muda mrefu imezuia sehemu ya mapato hayo ikidai kuyatumia kuwalipa wafungwa wa Palestina na kwenye vita dhidi ya Hamas. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu alipokelewa na mabango ya waandamanaji huko Ramallah licha ya ulinzi mkali. Waandamanaji hao waliokabiliana na polisi walisema wanapeleka ujumbe wa wazi kwa Rais Abbas kuto kukutana na Blinken. Katika ziara yake hii ya nne ya kikanda tangu kuzuka kwa vita vya Israel dhidi ya Hamas miezi mitatu iliyopita, Blinken amekutana na viongozi wa Saudi Arabia, Jordan, Qatar, Uturuki na Umoja wa Falme za Kiarabu na kusema wote hao wameonyesha kuunga mkono mipango hiyo ya baada ya vita. Jioni hii Blinken amewasili Bahrain katika ziara ya ghafla ambapo atakutana na Mfalme Hamad bin Isa Al Khalifa. Anatarajiwa pia kukutana na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan na Rais wa Misri Abdel Fattah Al-Sisi kuzungumzia kuongeza shinikizo la usitishwaji wa mapigano. Taarifa kutoka Cairo aidha zinasema ujumbe wa Israel umewasili jijini humo leo kwa ajili ya awamu mpya ya mazungumzo na Misri kuhusiana na uwezekano wa kubadilishana mateka wanaoshikiliwa na Hamas na badala yake waachilia wa Palestina wanaozuiwa nchini Israel. Wizara ya Afya ya Gaza imesema hii leo kwamba karibu watu 23,357 wameuawa kutokana na vita kwenye eneo hilo.
Ni Lilian Mtono huyo. Hapa Ujerumani, ambapo mgomo wa siku 3 wa madereva wa treni ulioanza leo nchini Ujerumani umesababisha mparanganyiko mkubwa kwenye sekta ya uchukuzi na kuongeza kishindo kwa taifa linalokabiliwa na maandamano makubwa ya wakulima yaliyoanza siku ya Jumatatu. Mgomo huo na maandamano ya wakulima vinaongeza changamoto zinazoikabili serikali ya kansela Olaf Scholz kupoteza umaarufu kutokana na hali ya uchumi unaochechemea na sera nyingine zinazopendelewa na wapiga kura. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Mgomo huo wa sekta ya uchukuzi wa reli ulianza usiku wa manane kuamkia leo Jumatano na umeitishwa na muungano wa vyama vya madereva wa treni kwa kifupi GDL baada ya kukwama kwa mazungumzo mazito na kampuni ya reli ya taifa Deutsche Bahn juu ya punguzo la muda wa kazi na nyongeza mshahara. Kwa ujumla, sehemu kubwa ya usafiri wa abiria na mizigo kwenye njia za reli umetatizika huku treni chache pekee ndio zinafanya kazi katika kile kilichoelezwa na muungano wa GDL kuwa safari za dharura. Mamia kwa maelfu ya wasafiri wameonekana vituoni wakisubiri treni bila mafanikio, na wengi wamelazimika kusongamana ndani ya treni chache za abiria zilizokuwa zinaendelea kufanya safari. Takwimu zinaonyesha ni treni moja kati ya tano za masafa marefu ndiyo ilikuwa ikifanya kazi hii leo, huku huduma kwenye treni za majimbo na miji zimetatizika kwa sehemu kubwa. Kampuni ya reli ya taifa Deutsche Bahn iliwahimiza watu kuifuta mipango yao ya safari au kuiahirisha hadi mgomo huo utakapomalizika siku ya Ijumaa. Muungano wa GDL unadai nyongeza mishahara kwa madereva wa treni wanaofikia 10,000 pamoja na kupunguzwa muda wa kazi kutoka saa 38 hadi 35 ambayo ni sawa na siku 4 pekee kwa wiki.
Deutsche Bahn imeridhia kurahisisha masharti ya kazi, lakini imekataa katakata kupunguza muda wa kazi kwa wiki bila kupunguza mishahara. Msimamo huu ndio umekuwa chanzo cha madereva wa treni kuanzisha mgomo, na kiongozi wa muungano wao Klaus Weselsky amekiambia kituo cha televisheni cha Ujerumani cha ZDF kwamba iwapo hakuna mabadiliko yatakayofikiwa wataendeleza mbinu ya kutumia mgomo.
Wenn nichts kommt bis Freitag,
Iwapo hakuna kitakachofanywa hadi Ijumaa, tutapumzika kidogo na kuanza tena mgomo. Kuna pande mbili kwenye mgomo huu. Upande mmoja umejifungia ghorofani, hauonekani, unawakilishwa na maafisa habari pekee. Lakini upande wa pili, mwenyekiti wa chama cha madereva, niko hapa nazungumza na umma.
der Gewerkschaftsvorsitzende stellt sich der Öffentlichkeit.
Matamshi ya kiongozi huyo wa muungano wa vyama vya madereva wa treni bila shaka ilikuwa na lengo la kuwapiga vijembe viongozi wa kampuni ya Deutsche Bahn ambao kupitia msemaji wake Anja Brocker aliwaambia waandishi wa habari kwamba upande wa muungano wa madereva ndio wamekuwa chanzo cha matatizo kwa sababu wamekataa mazungumzo na wamekimbilia mgomo. Wengi wa Wajerumani waliokumbwa na mgomo wa waendesha treni walijaribu kutumia magari binafsi kwenda kazini, lakini barabarani nako hali si shwari. Wakulima walio kwenye maandamano tangu siku Jumatatu wamezifunga barabara nyingi muhimu, wameyapanga matrekta na malori barabarani, na kwenye maeneo mengine walisomba vifusi vya udongo, mbolea na taka za mashambani na kuvitandaza barabarani. Wanapinga mipango ya serikali ya kuondolewa kwa ruzuku za kilimo, ikiwemo nafuu ya kodi kwenye mafuta ya dizeli yanayotumika kwa wingi kuendesha mitambo mashambani.
DW tunavuma kwa kishindo.
Mahakama ya Kenya imetoa siku 14 kwa serikali kumfungulia rasmi mashtaka mchungaji Paul Mackenzie na watuhumiwa wengine 28, huku ikionya kuwa baada ya muda huo huenda ikalazimika kuwaachia huru kwa mujibu wa sheria. Mackenzie yupo kizuizini tangu Aprili 14 mwaka jana kutokana na vifo vya mamia ya watu ambao walikuwa wafuasi wa kanisa lake la Kiinjili la Good News International, akidaiwa kuwarubuni wajinyime chakula ili waweze kwenda mbinguni kukutana na Yesu. Nimemuuliza mwanasheria Bobby Mkangi akiwa Nairobi, kuna tatizo lipi hadi mchungaji Mackenzie asifunguliwe mashtaka rasmi?
Ni sijui, ni vigumu kubaini tatizo liko wapi hasa katika kesi hii. Ukiangalia kama hakuna ushahidi wa hilo kwamba ni watu walichukua na kutafsiri sermons zake kwa jinsi ambavyo walitafsiri, wakafunga kula kwa sababu zao za kidini, ama tafsiri zao za kidini, basi inakuwa ni vigumu kuweza kumchukulia hatua kwamba yeye ndiye na washukiwa wengine ndio walihusika. Lakini hili swala la DNA pakubwa lilikuwa la kuweza kuwatafuta jamaa wa hawa waliofariki, lakini pia kuna wengine walikuwa hawafahamiki, maanake miili yao ilikuwa imedhoofika.
Kwa haya unayozungumza kisheria, itegemewe Kenya siku 14 kutoka sasa, pengine mchungaji Paul Mackenzie na wenzake 28 wanakwenda kuachiwa huru.
Naam. Inawezekana, maanake kama upande wa mashtaka utakuwa hautawafungulia mashtaka rasmi, kama mahakama ilivyotaja, haitakuwa na budi ila kuachilia rasmi kwa mujibu wa katiba.